Lakini Yanga yaanza kugawa dozi. Bana Yanga yaanza kugawa dozi. Faza uko vizuri lakini?
Niko vizuri, mambo vipi?
Safi, mbona kama hauko sawa ndugu yangu?
Niko vizuri.
Naona kama una furaha ndugu yangu, una furaha.
Furaha nayo.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Reginald.
Bila shaka wewe ni Simba.
Kwa kutupo.
Nimeona tu jezi. Ndio maana una furaha kaka.
Sina furaha kwa sababu gani kaka? Furaha nayo.
Furaha unayo.
Nayo.
Yanga wameanza kampeni ya kuchukua ubingwa wa 5 mfululizo. Umeona jana wamepiga mtu chuma 3.
Kawaida.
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 Hii ni kawaida.
Hiyo kawaida.
Kiaje sasa kawaida?
Ushindi wa kawaida goli 3 kawaida.
Leo mpo nyie sasa na Fountain Gate. Na Fountain bwana wana changamoto ya wachezaji. Wana wachezaji takriban 10 tu. Si mnajipigia leo hata 7, 8, 9.
Ndio maana nikakwambia wameshinda ni kawaida tu. Ndio. Kawaida tu.
Kawaida tu.
Kawaida, sisi tutashinda zaidi hapo.
Kwa leo mnaweza mkapiga mtu kuanzia chuma 5, 6.
Jambo la kawaida. Tuombe nguvu za Mwenyezi Mungu. Panapo majaliwa.
Shabiki wa Simba yuko hapa ndugu yangu pia Masai, shabiki wa Simba, Yero Masai. Uko vizuri?
Kwa vizuri.
Mambo bien.
Fresh kabisa.
Bana Simba leo mnatupa karata yenu dhidi ya Fountain Gate. Mnaona nafasi ya kuweza kupata ushindi?
Ushindi na uhakika mzee. Ushindi na uhakika. Yaani ushindi na uhakika ni lazima. Fondekere wale tutawapiga tu nyingi mbona?
Lakini kumbukumbu wa Fountain Gate unakumbuka msimu uliopita kule kwao wametoa sare 1-1, Chasambi anajifunga.
Kwa sababu alijifunga kwa sababu ina usembe wake tusema au nanile matokeo ya mpira, lakini kwa sababu leo tupo uwanja Mkapa, ushindi na uhakika. Ushindi na uhakika.
Wapinzani wenu wameweza kutoa dozi, umeona?
Ushindi wa magoli matatu sio nyingi. Si leo tunatoa 4 kama kawaida. Au Fondekere raundi ya kwanza msimu uliopita tuliwapiga 4. Raundi ya kwanza msimu huu. Hivi vile vile.
Kwa msimu huu
Msimu ni uhakika. Leo nyingi sana.
mnapiga nyingi. Bana, kutana na mashabiki wa Simba, yupo brother hapa pia shabiki wa Simba na yeye anaendelea kuenjoy. Mashabiki wa Simba wanavaa jezi. Wanavaa jezi. Bana ndugu yangu vipi?
Safi, habari ya niko vizuri.
Uko vizuri kabisa. Mambo mukide mukide. Mambo pepere pepere.
Mambo murwa. Kila kitu iko vizuri.
Bana mnacheza na Fountain Gate leo. Vipi, ushindi upo?
Kama kawaida. Kama kawaida ushindi upo.
Kuna hofu?
Sina hofu kabisa.
Lakini Yanga wameanza sasa kuwapa pressure Simba. Wamepiga mtu 3 jana.
Ni mechi ya kwanza ya ligi kuu wameanza kucheza jana. Na mimi nacheza leo. Baada ya mechi leo tutaona nani zaidi katika kuwania kombe la ligi kuu barani nani Tanzania.
Nahisi mtachukua ubingwa?
Acha tuone ndugu yangu, acha tuone. Kwa sababu kikosi chenyewe mpaka sasa hivi tulikuwa chini ya kiwango. Acha tuone mechi zinazozidi kuendelea, tutaona tunafikia wapi.
Sawa sawa. Bwana shabiki wa Simba, nimsalimie mzee wangu kabla sijamia upande wa pili. Bwana mzee wangu shikamoo. Uko vizuri kabisa.
Maraba, niko vizuri.
Wewe ndo mwenye kijiwe hapa na lazima nipate baraka zako bwana.
Sawa.
Vipi sasa Simba leo?
Leo Simba anapigwa mtu hata mkono. Kwa kumumia ndugu yetu katupa nauli yule. Katoka mbali.
Kwa Fountain leo anaweza akapigwa hata mkono leo.
Aye, kwa kumsamehe samehe kwa sababu ndugu yetu na bado mgeni mgeni, tutamnyosha kidogo. Tutampanguza unani maji ya usoni ili aone Dar es Salaam ikoje.
Sawa sawa. Bana tumepata baraka kutoka kwa mzee wangu. Mimi bwana ngoja nihamie upande wa pili. Tuvuke upande wa pili kwenye kijiwe kule cha kahawa kwa sababu tayari tumeshapitia taarifa mbalimbali za magazeti. Na hapa inabidi tuvuke sasa kwa ustadi. Kwa sababu foleni magari ni mengi sana hapa na kameraman wangu Baba Cholo inabidi tuvuke kwa ustadi sana hapa kuelekea upande wa pili live kabisa kutokea hapa Goba roundabouts kuelekea Makongo, Mwenge, kuelekea Mbezi Luis, kuelekea Tegeta, kuelekea Mbezi Shule, Mbezi Beach, Mbezi Shule. Kijiwe cha kahawa hichi hapa. Na ukifika hapa bwana, nachofurahi zaidi kuna brother zangu hapa mashabiki wa Young Africans. Nianze na brother hapa. Bwana hongereni sana kwanza kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Lakini naona kuna baadhi ya watu wanasema Yanga anashinda lakini ile sex football watu hawaioni, mpira wa kilembo ule swaga watu hawaoni.
Ila mpira magoli blaza. Mpira ushindi magoli.
Yaani mwisho wa siku pale watu wanataka ushindi. Ushindi si umeuona goli mbili?
Goli tatu.
Goli tatu. Sasa tunataka kitu kingine nini?
Wanataka mpira ule ambao unavutia. Yaani Yanga sio hii ile, yaani Yanga kuna Yanga ile.
Ile utaiona brother. Muda bado. Tunatakiwa tufuzu kwanza kwenye makundi ya CAF ya klabu bingwa. Baada ya hapo pira biliano utaliona. Mpaka sasa hivi kocha wangu ana first 11. Bado anapambana tu kuitafuta first 11 yake. Tunachokizungumza sisi sasa hivi ni kupata ushindi tu. Ndio malengo yetu. Baada ya hapo first 11 utaiona, pira biliani utaliona. Ndio maana wewe unakwambia eti tumeshinda ila mpira hawajauona. Sasa hujaona mpira wakati ushindi umeuona. Bana mimi siwaelewi.
Zile, yaani unajua Yanga kuna mna mpira wenu fulani hivi Yanga.
Watauona mechi ya 4 ya 5 ule udambu udambu watauona.
Maana unasema ni Yanga ya flyover. Yanga ya flyover.
Mataifa.
Yaani flyover kama mipira ya juu. Inapigwa ndefu tu.
Wataiona. Watupe mechi mbili mbele tatu. Ndio kwanza mechi ya tatu hii. Kwenye ligi ndio tumefungua msimu. Si ndio? Watu wache wataona pira biliani. Watupe mechi tatu. Wataviona hivyo vitu.